Huenda miaka 5 mpaka 6 ijayo tukawa na content creators wengi sana ambao ni maskini ama content creation ikafa kabisa Bongo. Ni kitu ambacho sasa hivi kinaonekana hakiwezekani, lakini trust me, tunaelekea huko na dalili nyingi sasa hivi zinaanza kuonyesha. Utagundua sasa hivi karibia kila mtu ni content creator. As much as una simu sasa hivi, wewe ni content creator. Unaweza ukashoot ukaposti kitu watu wakaangalia, wewe ni content creator. Ni kwa sababu kwanza na changamoto ambazo ziko sasa hivi kwenye hizi platforms ambazo tuko nazo za mitandao ya kijamii. Kama umegundua policy na sheria za platforms nyingi sana za kidigitali ambazo tuko sasa hivi hazieleweki. Like unaweza leo ukawa na followers milioni 1 ukaamka kesho akaunti yako imebaniwa bila sababu yoyote ya msingi. Like nafikiri tumeona kwenye siku zilizopita hapa I mean activities watatu ambao kama ni in short ni big creators wakubwa kwa Tanzania sasa hivi. Mmoja alikuwa na kama impression ya zaidi ya milioni 400, lakini akaunti yake from nowhere akaamka tu akakuta Instagram wamemfungia na mpaka sasa hivi hawajamrudia. And bahati mbaya sasa most of times hizi platforms sasa hivi zinatumia AI. Kwa hiyo unaweza hata sometimes usifanye kosa lolote lakini ukafungiwa akaunti yako na kurudishiwa akaunti yako inachukua muda mrefu, lakini hiyo ni minor issue. Major issue ni watu sasa hivi wamebadilika namna ambavyo wana consume content na miongoni mwa mabadiliko makubwa ya consumers wa content, watu wengi sasa hivi wameacha kutumia mitandao kama sehemu ya kujiburudisha pekee. Wanatumia mitandao pia kama sehemu ya kuelimika na kujifunza vitu vipya. So huko tunapoelekea, kwa kiasi kikubwa influence sasa hivi inahama kutoka kwa watu wa burudani mpaka kwenda kwa wale waelimishaji wa kidigitali. I mean wale waelimishaji sio lazima wa kidigitali, wa vitu tofauti tofauti. Na kitu cha pili, kwa content creator sasa hivi inabidi ufanye unavyoweza ile audience yako, watu ambao wanakufuatia kwenye mitandao ya kijamii, uone ile audience yako. Ukishindwa kuown audience yako, trust me, ni ngumu sana kusurvive kwenye miaka 5, miaka 6 inayoelekea. Nikisema own audience yako, kama wewe una post skit kwenye I mean una post skit hizi za kuchekesha kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na nini, usiishie tu kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Hakikisha wale watu ambao uko nao kwenye mitandao ya kijamii either unaweza kama una website yako unaweza unaweka hizo skit zako, kama wana purchase huko direct ama tu wanaangalizia huko na unakuwa na details zako za muhimu. And sasa hivi kwa sababu kama nilivyosema, as much as kila mtu sasa hivi anakuwa content creator, watu ambao wana nafasi kubwa sana ya kuwini ni wale content creator ambao wana own media asset zao, like wana mbali tuna kutegemea mitandao ya kijamii, wana njia nyingine ambazo wana own asset ambazo kama umegundua sasa hivi kuna ukuaji mkubwa sana wa newsletter. Watu wanasomaga sana newsletter. Kuna platform kama Substack, Beehiiv ambazo unaweza ukatengeneza newsletter yako na ukaona audience yako. Kwa wale wanakuruhusu kwanza kuwa na details za wateja wako kama namba zao za simu, email zao na kila kitu. Pia unaweza ukashift ile audience yako ambayo uko nayo, ukaishift muda wote ambavyo wewe unajisikia. Mbali na kuona hizo newsletter, sasa hivi kuna ukuaji mkubwa sana wa podcast, na kama ukiangalia kwa makini creators wengi sasa hivi wanaenda, lakini wakifika mwisho wa siku wanafungua podcast. Nafikiri Ronaldo alifungua kitu kama hiko podcast yake. Pia juzi tu nilialikwa na mwigizaji anaitwa Gabo pia na podcast yake. Like creators wote wanazunguka, lakini mwisho wa siku wote wataenda kuwa na podcast zao. So as a creator, tumia mitandao ya kijamii kama sehemu ambazo wewe unaweza unazitumia kama distribution. Like usiishie tu kuwa na influence kwenye platform moja. Like miaka tunaelekea, ili uwe creator, watu wa kudetermine kama una influence, influence yako haitoweza, like influence yako inatakiwa isiishie kuwa kwenye mtandao mmoja. Like unaitwa kwenye campaign, client atakuuliza like okay, naomba unipe dashboard yako, then where you have dashboard ya Instagram ambao una watu milioni 10 ambao wanakufuatilia, but ukiingia kwenye X ama TikTok kuna watu 200,000 ama 300,000 ambao wanakufuatilia. So binafsi I think like kuna kama ni content creator na unahitaji kusurvive sana, kuna kila namna, you do your best, hakikisha kwamba audience yako unaiown, pia unatumia platform tofauti tofauti za distribution mtandaoni. Naitwa Mafolebaraka na nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kunisikiliza.